Mtazamaji wa Informative TV, bado niko na wewe na sasa nimefika kabisa katika banda la chuo cha Katoliki ambacho kiko Mbeya, na nimekutana hapa na kaka, yeye atatufahamisha anaitwa nani na cheo chake ni kipi hasa katika chuo hiki, lakini leo wamewaletea nini wakazi wa Tanga, washiriki wa maonesho haya wataweza kujifunza nini katika banda hili. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, na sasa moja kwa moja tungependa kufahamu majina yako, unaitwa nani na cheo chako ni kipi hasa katika chuo hiki?
Asante sana. Mimi naitwa Hasta Mwambeso. Mimi ni librarian katika chuo chetu cha Katoliki Mbeya. Nashughulika na mambo ya mifumo ya library. Sisi tumekuja kwenye maonyesho yetu hapa kuja kujitangaza, kuwaambia wateja wetu kwamba tuna kozi za aina gani na kuna mabadiliko ya aina gani ambayo yamefanyika ndani ya chuo kwa miaka michache iliyopita. Tuna kozi ambazo mbalimbali. Tuna postgraduate ya education ya mwaka mmoja. Tuna kozi za bachelor ambazo ziko karibia 7, lakini ukijumlisha moja hii ambayo una specialize hasa ya Bachelor of Business Administration, una specialize kwenye human resource, banking and finance, procurement and supply chain management, marketing na accounting and finance. Kwa karibia hapo ukijumlisha zote karibia zinafika 11. Lakini pia tuna kozi za certificate ambazo ziko 10, za diploma nazo ziko 10. Lakini mwaka huu registration inapoanza mpya zinaanzishwa kozi za masters kama 3. Ipo moja ya Kiswahili, ipo moja ya sheria na ipo ya education.
Okay. Labda location ya chuo kipo maeneo gani na mna huduma za hostel kwa mwanafunzi ambaye labda atatoka Dar es Salaam, ambaye atatoka huku Tanga kuja Mbeya?
Chuo chetu cha Kikatoliki Mbeya bwana kiko eneo la Mafiati mjini Mbeya, yani hapo ni katikati ya mji wa Mbeya. Location ni barabara ambayo inaenda Zambia. Lakini pia tuna hostel. Ipo hostel ya ndani kwa ndani ambayo tukiangalia pale ni ya wasichana, lakini pia kuna hostel za nje ya chuo ambazo hata wavulana na wasichana pia. Lakini vile vile sio kwamba tunalazimisha lazima kae hostel, anaweza kwenda kukaa anakokutaka yeye. Hii hostel ni kubwa sana, inachukua karibu wanafunzi 400. Kila chumba kinakuwa wasichana wanafunzi 4, 400 idadi. Kila chumba wanafunzi wanne wanne. Kuna maji ya kuoga na ndani humo kila mwanafunzi na kabati lake na ufunguo wake, alafu na toilet ndani kwa ndani kila chumba. Lakini pia tuna library kubwa mpya. Ipo pale kama mnavyoiona. Lakini pia mbali na hizo facilities, pia vile vile kwa kuona kwamba wanafunzi ni wengi sana, tumepata uwanja mwingine uko karibu na hospitali ya mkoa ambao vile vile inachukua wanafunzi wengi sana, karibia 2000. Madarasa yako mawili pale ni makubwa sana.
Asante sana. La mwisho kabisa, una lipi la kuambia Watanzania kwa ujumla tutakapohitimu maonesho haya? Je, nini wafanye ili kuweze kuwafikia?
Sisi tunasema tu kwamba kwa kweli dirisha litakapofunguliwa kwa kweli bora mzazi au mwanafunzi achague chuo kizuri ambacho kinaweza kutimiza ndoto za mwanafunzi na mzazi kwa ujumla. Chuo kimoja hapo ya kumaliza ndoto zako, kutimiza ndoto zako ni CUoM, Catholic University College of Mbeya. Ada zetu ni nzuri sana, location ni nzuri, ada unalipa mara 5 kwa mwaka, awamu 5 kwa mwaka. Facilities zake safi kwa kweli, waje Mbeya kusoma kwenye chuo chetu.
Mimi nikushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Informative TV, bila shaka umeweza kuona ni kwa namna gani Tanzania tumejipanga vizuri katika kutoa elimu iliyo bora zaidi, lakini pia elimu inayotolewa katika mazingira yaliyo bora zaidi. Endelea kutufuatilia kupitia Informative TV. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai na bado tuko na wewe katika kukuletea taarifa mbalimbali ndani ya maonesho haya katika wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Asante.
Informative TV, we believe in knowledge.